Unapoimba wimbo huu katika imani, unaona nguvu za Bwana. Niye anastahili mamlaka na nguvu zote. Ni wewe anastahili Yesu. Wanasema iwe Bwana kupokea. Oh, say one more time, say wastahili. For the last time, sema maneno haya Yesu mbele za Bwana, wastahili iwe Yesu wetu, say wastahili iwe kupokea. Nenda sasa mbele za Bwana kwa maneno ya kinywa chako, mwazimishe Bwana. Nisikie watu wakimwazimisha Bwana kwa maneno ya vinywa vyao. Nenda mbele za Bwana kwa sauti yako sasa, sauti ambayo Bwana alikupatia. Mwambie maneno mazuri, mwambie Bwana unastahili, mwambie Bwana unastahili kwa kunipenda. Bwana amekupenda ndio maana unaishi. Bwana anakupenda ndio maana wewe ni mzima. Bwana anakupenda ndio maana kamtuma mtumishi wake. Bwana amekupenda ndio maana kaamua kuingia gharama kwa ajili yako. Kaamua kuingia gharama kwa ajili yako. Mwambie Bwana wewe ni mwema, wastahili. Kwa ajili ya watoto wangu wastahili, kwa ajili ya mume wangu, mke wangu wastahili, kwa ajili ya wazazi wangu wastahili. Mwambie Bwana wastahili. Uliwaamini wanadamu, hakuna walivyofanya isipokuwa ulipomwamini Bwana alikufanyia mambo. Mwambie Bwana wastahili, mwambie Bwana wastahili, mwambie maneno haya kwa stahili Yesu. Ni wewe Bwana, tuna mwingine Yesu. Jioni ya leo tuna mwingine wa kumwazimisha, ni wewe tu ewe Yesu.
Haleluya. Ninaomba sasa tukae tutulie. Niwaombe watumishi wenzangu tutulie. Watumishi wenzangu, yani waimbaji. Waimbaji huwa tuna tabia moja, tukishamaliza sisi kuhudumu tunaona hatuna nafasi tena ya kutulia. Sasa mimi nikuombe, ebu uwe mtumishi wa Mungu. Mwimbaji ni mhubiri pia. Mimi nimesikia hapa maneno mazuri yamenitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba dunia bye bye, tunaenda mbinguni. Nimesikia kabisa. Na kweli kabisa lengo la kusimama kumtumikia Mungu ni kwa sababu tunataka kuiambia dunia bye bye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tuna amani? Unajua kuna kitu nataka kusema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nataka kuzungumza kiini cha maisha yako. Yeye ni wewe mwenyewe ukitaka leo. Kesho hautasimama kuniuliza maswali. Kuna kitu fulani nimegundua ambacho nataka nikizungumzie. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu.
Amina.
Kwa mfano leo tulikuwa na ibada ya maswali. Watu wengi wameuliza maswali kuhusu nafsi. Sasa na kuna wengine wanasema kwamba wameshasikiliza sana somo la nafsi. Kwa mfano, kuna mtu mmoja aliuliza swali kwamba nitajuaje kama nimekamatwa nafsi. Sasa hebu naomba tu kae kwa kutulia nifuatilie vizuri. Unajua kama hujatambua nafsi yako kwamba uko wapi, unaweza ukawa kuna mambo unayapitia alafu hujui ni kwa nini unapitia hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize kwa makini. Na hapa tulia kwa ajili yako mwenyewe. Kuna watu wengi wanapitia maisha fulani na wakati mwingine wamejaribu hata kutumia mbinu tofauti tofauti wakitafuta kujinasua kutoka kwenye hiyo ziki na bado haijaweza kutoka. Kwa hiyo nikagundua Biblia inasema msingi ukiharibika mwenye haki atakuwa wapi? Ninachoamini kwamba ukitaka kuharibu huu mti, ukitaka huu mti ukauke, kuna baadhi ya miti unaweza ukakata juu alafu ukachipuka tena.
Lakini huu mti ukitaka ukauke, unataka kuuondoa kabisa, ni lazima ufate mizizi yake, uing'oe. Miangu ni mikubwa sana hii mic. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sawa. Haleluya. Kwa hiyo nataka kumzungumza mwanadamu kama alivyo. Mara nyingi sana somo la nafsi huwa linahusu maisha ya mtu binafsi. Kuna watu wengine unaweza ukawa unatembea ukawa unadhania umeokoka, lakini kumbe hujaokoka kiuhalisia. Kwa sababu kama nafsi yako itakuwa tayari na muunganiko na shetani, mbingu sio rahisi kuiona. Na matendo tutakayoyaona ni matendo ya kile unachokiishi katika maisha. Unajua kuna watu wengine unaweza ukakuta kwamba yeye yani labda ana tabia fulani tu hawezi kuiacha. Na ukijaribu kumshauri, mpendwa, acha hiki, anakuwa yani haelewi. Sio yeye, ni mtumwa. Yesu aliwaambia wale Wayahudi, nisikilize vizuri. Siku moja Yesu Kristo alikutana na Wayahudi, akawahubiri habari za toba, wakatubu. Biblia inasema wakamwamini Yesu Kristo wale Wayahudi. Walipomwamini Yesu akawauliza, akaanza kuzungumza nao akasema ya kwamba kwa kuwa mmeamini leo Injili, mmekuwa huru kweli kweli. Wakashangaa, wakamuuliza, wewe unazungumza kitu gani? Unawezaje kutuambia sisi ni watumwa wakati sisi hatujawahi kuwa watumwa wakati wowote? Wanasema hivyo. Wakambishia, akawauliza, akawaambia ya kwamba kama nyinyi sio watumwa, kwa nini hamkai? Mtumwa mtoto hukaa nyumbani mwa baba yake, lakini mtumwa hakai nyumbani mwa baba yake kwa uhuru. Wakasema sisi ni uzao wa Ibrahimu. Iko hivyo, watu wengi ndani ya kanisa unaweza ukajua kwamba uko huru, lakini kumbe hauko huru. Wewe bado ni mtumwa wa kitu fulani na ukazani kwamba uko huru. Ni kama vile mtu aliyefungwa gerezani, ni mfungwa yuko gerezani, lakini kwenye lile gereza kuna nafasi kubwa. Anaweza akapata nafasi ya kwenda, kuna nafasi ya kwenda chooni, kuna nafasi ya kwenda kula, kuna nafasi ya kufanya chochote unachokitaka, lakini haimaanishi ya kwamba umetoka kwenye utumwa. Iko vile watu wengi leo tunaishi katika hali ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka nitolee mfano na ngoja nizungumze tabia, vitu, chanzo cha nafsi za watu wengi kukamatwa. Naomba unisikilize kwa makini hapo. Kwanza nianzie hapa. Naomba nieleze tu kwa sababu hili somo nimekuwa nimekilifundisha mara nyingi sana. Nataka nizungumze. Siku ya kwanza nimezungumza nikafundisha kwa habari ya asili. Nikazungumza asili ya mwanadamu ni Mungu mwenyewe. Sasa nisikilize. Siku ile nilizungumza mwanadamu ameumbwa katika mwili na kisha watumishi mnaopiga story nayasikia yale maneno sasa yanaingia hapa. Yananivuruga kidogo. Naomba tupunguze sauti. Samahani, naomba tupunguze sauti tunaopiga story. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilizungumza nikasema asili, Mungu alimtengeneza mwanadamu asili ya Mungu katika roho. Lakini katika mwili asili yake ni udongo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize. Huyu mwanadamu ni mwili, yani huu unaoonekana mwili uliotokana na udongo. Lakini huyu mwanadamu ni roho. Sasa katikati ya nafsi, katikati ya mwili na roho, katikati yake kuna roho, kuna nafsi. Sasa nafsi ni nini? Nisikilize sasa vizuri hapa. Nafsi ni kiunganishi kati ya uhai unaotoka kwenye roho ukapeleka pumzi kwenye huu mwili ili uweze kuishi. Nisikilize vizuri. Ukisikia mtu amekufa, ni nafsi ndo imetoweka. Yaani maana yake huyu mtu amefarakana kutoka kwenye roho na kwenye mwili. Maana yake kile kiunganishi cha mwili na roho hakipo, ndo inayoitwa nafsi.
Sasa unaposikia neno nafsi, kwa lugha nyingine naweza nikasema ndo maisha. Nafsi ndo maisha yako. Unapokuwa unaishi, unategemea kuishi kwa nafsi. Nisikilize. Sasa kwenye nafsi ndio kuna maisha yako. Kwenye nafsi ndio inategemea kuishi kwako. Nisikilize vizuri. Kwa sababu unaposoma sasa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Mungu huku akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, sura ya kwanza. Lakini anakuja kufanya kitendo, yani anakamilishwa huyu mwanadamu. Biblia inasema mwanadamu akaumbwa katika udongo, na kisha Mungu akapulizia pumzi ya uhai, ikawa nafsi hai. Kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu akatengeneza daraja la kunifanya mimi niweze kutembea, niweze kusema, niweze kupumua. Ni ile nafsi. Sasa nafikiri umenielewa kidogo nafsi ni nini. Sasa nisikilize, katika ulimwengu wa kuishi unategemewa nafsi yako iwe hai. Sasa mambo mazuri au mambo mabaya yanapandwa kwenye nafsi ya mtu. Ukisikia kitu kinachoitwa DNA iko kwenye nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Iko kwenye nafsi. Sasa kinachofanyika, Biblia inasema hivi, kwa sababu huyu mwanadamu ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Mungu alipulizia pumzi. Baada ya kupulizia pumzi, yani akaweka roho. Alipoweka roho, halafu hii nafsi ikawa sababu ya kupitisha uhai kwenye mwili au uzima au ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisikia Yesu Kristo Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo alikuja kuokoa kilichopotea. Unaposoma Biblia unaposoma kwenye kitabu cha Mathayo 20:28, Mathayo 20:28, Yesu Kristo alikuja kutoa nafsi yake ili kwa ajili ya nafsi ambayo ilikwisha kupotea. Nisikilize vizuri. Yaani nafsi ambayo ilikwisha kupotea kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine nafsi ni moyo. Biblia inasema mtu huamini kwa moyo hata kupata nini? Wokovu. Sasa nisikilize. Ukisikia maagano, ukisikia sijui kuamini, ukisikia sijui tabia na vitu vingine vyote vinafanyika kwenye nafsi. Sasa nisikilize. Mungu alipopulizia ile roho kupitia nafsi, mwanadamu akaanza kuishi. Maana yake alipulizia uwezo wa kuanza kutambua, wa kuanza kufanya mambo makubwa yote yanayoweza kutendeka katika mwili. Sasa nisikilize. Uwezo wa aina yoyote unaotokana na ulimwengu wa roho unategemea nafsi yako. Uwezo wa kutoka kwenye mwili yaanze kutendeka mambo ambayo, yani niseme nitumie hii lugha ya kwamba nafsi ni kama kitu ambacho ni kama kitu, ni kioo ambacho kinatambulisha mambo ya mwilini yatambulike katika roho, na ni kioo ya kuyatambulisha mambo ya rohoni yaanze kutambulika katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nakumbuka siku moja Bwana alipokuwa ananifundisha somo hili la nafsi. Nakumbuka tulikuwa kwenye ibada hiyo siku, nakumbuka tulikuwa kwenye ibada. Hili somo baba yangu ameanza kulifundisha miaka mingi, sio kwamba ni leo limeanza kufundishwa. Baba yangu alikuwa anafundisha. Mimi wakati anafundisha nikachukuliwa katika roho, nikaletewa picha halisi, nikasimamishiwa mtu mbele yangu, na kisha nikaanza kuona namna ya mwanadamu alivyoumbwa. Nikaona kitu kinachoitwa roho ni mtu kamili na ni sura kamili ya huyu unayemuona. Jana nilizungumza nikasema kwamba huyo ndio mtu atakayekwenda kuhukumiwa kule kuzimu, au ndiye atakayekwenda kuhukumiwa kupata mema, huyo mtu wa ndani. Nilizungumza nikasema kwamba huu mwili ni kama vazi ambalo unaweza ukalivua, lakini utakapolivua hili vazi, katikati ya yule Esther wa ndani na Huyu Esther unayemuona mwenye kushika, mwenye kuongea na mwenye kufanya mambo yote, pale katikati ndo kipo kitu kinachoitwa nafsi. Na pale kwenye nafsi ndo kumewekwa mambo yote. Pale ndipo Mungu ameweka mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikaona vile. Sasa nikaona kwenye kipengele cha nafsi, kwenye eneo ambapo kuna nafsi, nafsi imebeba mambo mengi sana pale ndani. Nafsi ndo imebeba akili. Nafsi ndo imebeba ufahamu. Ninaposema akili, naomba nieleweke. Kuna akili ambayo inaweza ikapimwa kwa vipimo ikaonekana. Kwa mfano, naweza nikasema ni ubongo. Ubongo si unaonekana? Lakini sio kwamba ule ubongo ndo akili. Ipo akili ambayo iko kwenye nafsi isiyoonekana kwenye uwezo wa kibinadamu. Hiyo ndo inayopeleka uwezo kwenye hii akili inayoonekana. Unanielewa vizuri? Sasa kwenye nafsi ndo nimezungumza kuna uhai. Mtu, nisikilize, kinachofanyika katika ulimwengu wa roho. Mtu akitaka kuja wewe kukuloga, hahangaiki na wewe. Anafika anakamata nafsi yako, kitu kisichoonekana kwa namna ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ile nafsi ikishakamatwa, anaisoma, anataka haribu kipengele gani. Ukimuona mtu leo anaumwa, sio kwamba ameanza kuumwa mwili, alianza kuumwa kwanza nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alianza kuumwa nini? Alianza kuumwa kwanza nafsi. Ukiona mtu amekufa leo, sio kwamba ameanza kufa leo. Kuna wengine hapa walishakufa miaka 4 iliyopita, lakini unaweza ukawa unatembea unajua unaishi, kumbe ulishakufa. Na hii ninachokizungumza watu wa ulimwengu wa roho wananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kiini ni maisha yako. Yaani na nilibi, nafsi ni maisha yako. Ndani ya nafsi kuna ufahamu nimezungumza. Ufahamu ndio unaokupa kujua mambo mema na mabaya. Kwenye nafsi kuna kitu kinaitwa dhamiri. Dhamiri ndio yenye kumcha Mungu. Dhamiri ni kitu ambacho ni chumba maalumu ambacho kiliwekwa ni maalum kwa ajili ya kuhitaji msaada. Nisikilize vizuri. Mwanadamu wewe hapo uliumbwa ili uongozwe na ufalme wa rohoni usioonekana. Ukitaka kuniambia hivi, ukitaka kujua kwamba wewe hivyo ulivyo, huwezi kutembea peke yako bila kutegemea ufalme wa rohoni, yani ufalme usioonekana. Kwa sababu uliumbwa hivyo. Uliumbwa kupitia kwenye nafsi yako. Kuna kitu ambacho, kuna chumba maalumu ambacho ni maalum kwa kutaka kuongozwa na ufalme usioonekana, yani ufalme wa rohoni, yani kuabudu. Kwa lugha nyingine ni kuabudu. Na sasa kutokana kwenye ile nafsi, kutokana kile chumba ambacho Mungu alikiweka hicho ndio kilikuwa ni connection ya kwake yeye na mwanadamu ili waweze kuwasiliana. Sasa shetani, juzi nilizungumza nikasema, kwa mfano kupitia watu walipokuwa wametawanyika, wamekuwa labda wamekutana wawili, wamekutana watatu, wamekutana watu kadhaa, wakaanza, nikazungumza nikasema pale ndipo shetani alipoanza kujitokeza kwao kama Mungu. Kwa mfano alipoingia labda kwa kabila moja linaloitwa Wasukuma, wakanyanyuka wakaanza labda wakikutana kwenye pale mti wanaanza kumwabudu. Bandi ya kuyomba lekoba lenyangeze lekoba ndo linani hivi. Kuna mtu anaweza akaniambia lekoba si ni mtu mkubwa, si ndio mchungaji? Maana yake mwanadamu ni lazima awe na kitu kinachoitwa kikubwa, kikubwa kuliko yeye. Ni lazima hiyo. Sasa hicho kitu kiliwekwa na Mungu ndani ya nafsi kwa ajili ya kwamba huyu mtu aweze kupata mawasiliano na Mungu ambaye ni roho asiyeonekana. Ni kitu ambacho kiliwekwa na Mungu. Kinyume chake shetani amekuja akageuza, akapitia kile kile kilichoumbwa na Mungu, mwanadamu Geukia upande wa pili akaanza kumwabudu shetani yeye bila kujua. Mfano ndo ikaibuka hiyo, nilizungumza nikasema kwamba mtu anapokuwa amekufa, akifa anakuja kinanyanyuka, ananyanyuka mtu unashangaa, unakuja kuambiwa kwamba babu yako anataka sijui ukatambike mizimu sijui nini. Nikikuuliza swali, kwani kutambika ni nini? Si ni kupeleka heshima, si ndio? Ni kuabudu kwa lugha nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani akapitia njia hiyo ili kukamata nafsi za hawa watu, kwa sababu nimezungumza, nimesema kwenye nafsi ndo unasikia kuna moyo, kwenye nafsi ndiko kunakopita DNA, kitu kinachoitwa DNA, kwa lugha nyingine utu wa mtu. Nisikilize vizuri. Sasa kwa mfano wewe hapo, yani najaribu kuonyesha njia ambazo mara nyingi sana watu wengi wameishi kwenye maisha walishakamatwa. Njia ya kwanza wanayoitumia, yule mtu ambaye tayari alikwisha kuanza kuabudu miungu. Mfano, mimi hapa nikianza kuabudu miungu, nisikilize vizuri, tayari nafsi yangu nimeihuzurisha kwa shetani. Sijui unanielewa? Nimeihuzurisha nafsi yangu kwa shetani. Na kama nimeihuzurisha nafsi yangu kwa shetani, maana yake kwa sababu hata watoto watakaotokana na mimi nimeshawahuzurisha pia kwa nani? Kwa shetani. Sasa kinachotokea, tayari wale watoto wote wanaozaliwa nyuma yangu wanakuwa wameshakamatwa na sheria za shetani. Sio, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa inategemea. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano huu. Ulishawahi kujiuliza kwa nini kwa mfano kuna familia zingine kama kuna watu wengine mmeokoka hapa kabisa, mmeokoka, lakini dhambi ya uzinzi mnashindwa kuiacha. Hata kama unajaribu kupambana kwamba mimi najaribu sitaki kutenda dhambi, lakini unaishi kwa mateso, dhambi ya uzinzi inakusumbua, ingawa wewe unaamini dhambi ya uzinzi ni mbaya. Unaamini kabisa kwamba nikitenda dhambi, nikifanya tendo la ndoa nje ya ndoa ni dhambi, lakini bado unashindwa kujizuia. Kwa sababu gani? Unashindwa kujizuia. Nafsi yako, mwanzilishi wa familia yako hakukata ile connection ya zile tabia alizokuwa anazifanya. Kwa lugha nyingine naweza nikasema hivi, kwenye maisha yako chochote unachokianzisha kwenye maisha yako kimekuwa ni asili yako, na kitakuwa ndio mkondo wa kila atakayezaliwa kutoka kwenye kizazi chako. Na ndicho kinachofanyika hata sasa. Na ndio maana sasa hivi unasikia kuna magonjwa ya asili, si ndio? Kama baba yako, babu yako alikufa kwa kansa, usipoangalia na nyinyi wote mtakuja kufuata ugonjwa ule ule. Wengine kama nyie, kuna mtu mmoja kwenu aliwahi kupata ugonjwa wa kisukari, na nyinyi mnaofuata mnafuata na hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Yaani kwa lugha hii, ulimwengu wa roho unatumia kukamata nafsi, na mtu anaongozwa kupitia nafsi yake, na maisha yake yote inategemea hii nafsi yake iko kwenye mfumo gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mwanadamu tayari nafsi yake aliikabidhi kwa shetani pale kwenye bustani ya Edeni, akatokana na ile hali ya kumwabudu Mungu, akamkosea Mungu. Kwa hiyo ndiyo maana Yesu akaja na yeye kama mtu. Ni kweli Biblia inasema Yesu ni mwanadamu kamili kupitia kwa mama yake, Mariamu. Lakini Biblia inazungumza ni Mungu kamili kwa sababu ni roho kamili. Alichukua nafsi kama mwanadamu. Ukisikia nafsi ndo kuna damu, kuna vitu vyote, mzunguko wa maisha mengi inayosababisha na uhai. Ndio maana nimezungumza, nimesema hivi, nafsi yako ikibomoka huna maisha, huwezi kuishi, unakufa lazima. Lazima hii roho iondoke kwenye mwili iende, na huu mwili ufarakane na roho ufe. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ni kiunganishi cha roho na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ilimbidi, kilichomfanya Yesu ili afe, kilichomfanya afe ni kwa sababu ilibidi awe na nafsi kama sisi, ili aweze kuzikomboa hizi nafsi zilizokuwa zimeunganishwa katika asili ya dhambi, katika hali ya kuabudu mashetani, katika hali ya tabia mbaya, katika hali ya maisha fulani fulani ambayo Mungu hayakumpendeza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa mfano, nilizungumza nikasema kwamba hili eneo niliona kwamba hili eneo utawala wake ni roho za asili. Yaani roho za kuabudu miungu, roho za kuna nini, ndio zinazowafanya watu wengi wawe na roho ngumu kugeukia upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu gani mtu anakuwa mgumu kugeuka? Ni kwa sababu nafsi yake iko utumwani, hawezi kutoka. Ni mtumwa huyu, amefungiwa kule. Kwa hiyo kama nilivyotolea mfano, nimesema hivi, mtu aliyefungiwa au kwa mfano ukacholewa hiki hivi, ukawekewa mstari, ukawa mle ndani, maana yake uwezo wako wa kufanya chochote utaishia mle ulimo. Haya ya nje huwezi kuyajua. Si tunaelewana? Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kwa hiyo kama wewe ni mtumwa wa asili ya kwenu na haujabomoa huo ukuta, huwezi kuyajua ya nje. Hata kama watapiga kelele, wapige na ngoma, hautaweza kuelewa. Ni vitu ambavyo viko nje ya mipaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Viko nje ya mipaka yako. Yaani hata kama utaambiwa kwamba mtumishi wa Mungu kushika kutumia kufanyeje? Ogojogo galagorwa zambi, huwezi kujua kama sio zambi. Huwezi kujua kama ni zambi kwa sababu wewe uko mle mle. Hivi utajuaje? Huwezi kujua kwa sababu ya nje yako, nje ya uwezo wako. Ni sikiliza sasa. Sasa nafsi yako mahali ilipo inategemea sasa na kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yako inategemea nafsi yako iko wapi. Yaani hata kufikiri kwako utafikiri sawasawa na mahali nafsi yako ilipo. Utawaza sawasawa na nafsi yako ilipo. Utaamini sawasawa na nafsi yako mahali ilipo. Yaani utatenda sawasawa na nafsi yako ilipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yesu akaja ili kuvunja ukuta huo kupitia kifo chake pale msalabani. Sasa nisikilize. Kwanza nataka nitaje dalili za watu waliokamatwa kwenye asili ya dhambi. Mara nyingi sana asili za makabila ni asili ya dhambi, na asili za makabila nyingi ni machukizo mbele za Mungu. Nisikilize vizuri. Tabia utatambuaje wewe uko chini ya utumwa wa kifungo cha nafsi ingawa uko kanisani? Jambo la kwanza, nisikilize. Jambo la kwanza, unakuwa na moyo mgumu kuamini. Watu wengi tunahubiri na kuhubiri, acha hiki, mtu hawezi kuelewa, hawezi. Yaani haelewi. Hawezi kuelewa. Ni mtumwa huyo. Usimlazimishe kumfanya kuwa mkuu wa gereza wakati yeye ni mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitataja na mbinu ambazo tunaweza tukatoka na tutaomba. Jambo la kwanza, unakuwa ni mgumu wa moyo kuamini mambo ya Mungu. Unakuwa ni mgumu kubadilisha mtazamo. Mtazamo. Unajua mtazamo ndo imani. Mtazamo ndo imani yako. Kama mtazamo wako unaamini kitu kidogo, uko vile vile. Mungu hawezi akashuka akaja akakufanyia nje ya kile unachokiamini. Na hii ndio imekuwa pia sababu ya watu wengi kutokupokea majibu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye amekamatwa nafsi yake anakuwa ni mtu mwenye mahangaiko. Mtu mwenye mahangaiko. Lakini mtu aliyekamatwa nafsi, roho ya kukataliwa lazima imfuate. Roho ya kukataliwa lazima imfuate. Lakini mtu wa namna hiyo, tabia mbaya lazima ziwe juu ya maisha yake. Mtu ambaye yuko chini ya utumwa wa shetani na asili, maendeleo kwake ni ngumu sana. Lakini wengi wao huwa na magonjwa ya kujigeuza geuza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Njia mojawapo ambayo nimetaja Ni kwamba unakuwa, kwa mfano, unaweza ukawa umezaliwa kutokana na hiyo familia, kwa sababu familia ya kwenu walikuwa ni waabudu sanamu, waabudu miungu, na wewe umezaliwa ukakuta nafsi yako iko ndani ya mlolongo wa utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini njia nyingine inayowafanya watu wengi wakamatwe nafsi zao ni wakati wa kuzaliwa kwao. Wakati wa kuzaliwa kwao. Sio, unanielewa? Naomba nikupe mfano wa kwangu. Asubuhi nilijaribu kuigusia hiyo. Nilijaribu kuigusia. Wakati Bwana ameanza kunitumia, siku moja nilikuwa naomba, akanichukua katika roho, akanirudisha miaka mingi sana nyuma iliyopita. Alinirudisha miaka mingi nyuma iliyopita wakati natungiwa mimba. Jambo la kwanza nilishangaa sana. Nililetewa taswira ya wazazi wangu wakati siku natungiwa mimba mimi. Niliona, nakumbuka niliona hivi baba yangu alikuwa ameenda zake huko kutembea. Aliporudi usiku, mama akakuta amekasirika, wakaanza kugombana. Kupitia yale magomvi na nini na nini, nilitungiwa mimba mimi hiyo siku. Sasa mama yangu alikuwa na hasira. Kwa hiyo kwa lugha nyingine nilitungiwa mimba, lakini mama yangu hakunifurahia. Hata baada ya kuona kwamba ana mimba hakufurahi kuwa na ujauzito wa kwangu. Kwa hiyo mama yangu ni kama aliishi ni mtu wa malalamiko, mtu wa manunguniko. Kwa hiyo kutokea pale Mungu akaniambia, fungua hii siku ya kuzaliwa kwako, kwa sababu ulikataliwa toka siku ya kutungiwa mimba. Dunia haikutambui. Mimi nimeteseka na magonjwa sana miaka yote. Niliteseka na magonjwa kuliko unavyofikiri. Nafikiri siku ya kwanza nilizungumza nikasema Kristo alikonitoa. Niliteseka na magonjwa sana. Toka nikiwa mtoto mdogo mimi nilikuwa ni mtu wa kuumwa kila siku. Lakini baada ya kukua kuwa mimi nilikuwa ni mtu wa kukataliwa, hujawahi kuona. Nilikataliwa mpaka na uzao. Mimi nilikuwa sio mtu wa kuzaa. Sasa huko sitaki kwenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikataliwa, lakini kutokana na ile siku ya kuzaliwa kwangu. Na ndio maana unaposoma kwenye kitabu cha Ezekieli, Ezekieli anatoa unabii kupitia Mungu anasema kupitia kinywa cha nabii Ezekieli, anasema wewe siku ya kuzaliwa kwako nilikuona ukigaagaa, ulikataliwa toka siku ya kuzaliwa kwako, hakuna aliyekata kitovu chako, wote walikuacha ukigaagaa katika damu yako. Maana yake nini? Alikuwa anatoa tafsiri ya wana wa Israeli, ni kwa nini wale watu walikuwa ni watu wa kuanguka na kusimama, kuanguka na kusimama kwa habari ya kumwamini Mungu. Inatokana na ile asili ya ile nchi waliokuwa wakiishi katika ile nchi ya Kanaani. Anasema kitovu chako hakikukatwa, maana yake hukutenganishwa na asili ya uovu uliokuwa nao kutoka kwenye wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakumbuka Mungu akanifundisha namna ya kuikataa, namna ya kujitenganisha na hiyo roho ya kukataliwa iliyotokana na siku ya kutungiwa mimba kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaposema hivi sisemi kitu cha watu, nazungumza kitu ambacho mimi nimewahi kukiishi. Na baada ya kuishughulikia hiyo roho kwa kanuni aliyonielekeza mimi, jambo la kwanza alichonielekeza, nisikilize vizuri, roho ya kukataliwa unajitenga, no, roho yani nafsi yako kuikomboa kutoka kwenye aina yoyote uliokuwa umekamatwa. Kwa mfano, kama ulikuwa umekamatwa na asili ya kwenu, kutokana na asili ya kwenu walikuwa wamejiunganisha na roho za shetani na shetani akaanza kuwaongoza. Naomba nisikilize vizuri, ni lazima ujifundishe kujikomboa nafsi yako kupitia sadaka. Hapo ndo kwenye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lazima ujifundishe kuikomboa nafsi yako kupitia nini? Nataka kusikia watu wanasema. Hiyo ndo njia sahihi. Na nje ya hapo hakuna. Kuna mtu mmoja aliniuliza hivi, West unasema kupitia sadaka. Mbona Biblia inasema Yesu pale msalabani alitukomboa akasema yameisha. Yameisha kweli, si ndio? Yameisha kweli. Hivi niulize swali, watu tuliookoka hatuumwagwi? Kwa nini unaumwa wakati yalishaisha pale msalabani? Na Biblia inasema kwa kupigwa kwake Yesu sisi si Umepona, Biblia inasema. Sasa mbona uponagi tu? Mbona vipi? Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kina kanuni. Sikiliza nikwambie. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana hiki kitu wanajua watu wa upande wa pili. Wanajua watu wa upande wa pili. Huwezi ukaenda kwa mganga yeyote, umeenda kutibiwa, usitozwe kitu chako kinachokuhusu. Kwa nini? Kwa nini unatozwa? Nisikilize, kwa mtu mwingine unaweza ukajua kwamba waganga wanapenda kula hela zetu. Hawataki hela yako, isipokuwa wanatafuta nafsi yako ili ujiconnect na ule ufalume wa kwake, halafu ule ufalume uanze kuishi kwenye maisha yako kupitia kile ulichotoa. Na ndio maana Biblia inasema Mungu alipoupenda ulimwengu anataka kuwaokoa wanadamu, akamtoa mwanaye wa pekee ili kila anayeamini afanyeje? Aokolewe. Hatukuokolewa bila kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza, nimesema kwamba kwenye nafsi ndo kuna maisha yako, kwenye nafsi ndo kuna utajiri wako, kwenye nafsi yako ndo kuna watoto wazuri, kwenye nafsi ndo kuna mme mzuri, kwenye nafsi kuna mke mzuri, kwenye nafsi kuna kila kitu kilicho chako. Yaani ukitaka kuona unafeli, cheza na nafsi yako. Ukitaka kuona kwenye maisha unaishi kama kopo tupu, nafsi yako iwe imechukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema sina muda mrefu wa kujaribu kuieleza kwa upana hii. Ninaomba Mungu mwaka kesho tuandae wiki mbili tufundishane tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo na ndio maana unapoenda popote, na ndio maana nimezungumza nimesema hivi, ile sehemu ya nafsi ya kumwabudu Mungu alikusudia ili ukutane na Mungu, si ndio? Sasa shetani naye akagundua, na njia ya kukutana na Mungu sio kwa sababu eti na ndio maana Yesu alimuuliza akasema, amri kuu ni ipi? Akasema hivi, mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote. Yaani yule mtu wa ndani sasa, si ndio? Ambaye ataenda mbinguni na ataenda jehanamu kama akikosea. Akasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Moyo ndio nafsi, sio? Unanielewa? Akasema mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote. Tunapotaja akili ndo nguvu zangu, ndo mwili sasa. Sijui unanielewa vizuri hapo, mtumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa nini anasema hivyo? Unapokuwa umempenda Mungu kwa akili zako, manake vile vitu vinavyotokana na akili zako utaenda navyo kwa Mungu. Mungu atakapokuwa anavitaka, kwa mfano akitaka hapa kwamba leo nataka ng'ombe, mtumishi wa Mungu, ng'ombe ulizonazo zilete zote, kwa sababu akili yako inampenda, haiwezi kunyima Mungu, si ndio? Kwa sababu moyo wako unampenda na moyo wako ndio unaomwabudu, hakuna kikwazo. Maana yake nafsi yako utaibeba kama ilivyo, utaenda kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimkuta mtu ambaye nafsi yake iko mahali, maana yake huyu mtu hana uwezo wa kufanya sawasawa na yule Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nafsi ni kiunganishi cha roho na mwili. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo mara nyingi sasa nisikilize, ukisikia kwamba Mungu labda Mungu alimjaribu Ibrahimu. Nisikilize vizuri. Mungu alimjaribu Ibrahimu alipotaka kufanya agano na yeye. Akamwambia Ibrahimu, ndiyo baba, njoo ukanitolee sadaka, unitolee mwanao wa pekee. Naomba hapa sasa unisikilize vizuri. Ni kwa nini Mungu alimtaka Isaka? Kumbuka huku mwanzo ameshafanya agano naye, amemwambia kwamba Ibrahimu, wazao wako nitawabariki na wazao wako watamiliki malango ya adui. Mungu amemwambia hivyo Ibrahimu. Lakini kwa nini tena Mungu anamtaka Isaka? Anamtaka Isaka kwa sababu Isaka ndiye mlisi wa mambo yaliyoko katika nafsi.
Nafsi ya Ibrahimu. Kwa lugha nyingine, Mungu hakuwa anamtaka Isaka, alikuwa anaitaka nafsi ya Ibrahimu, ili kupitia nafsi ya Ibrahimu zile baraka Mungu alizoziamuru zianze kutembea na kwenda kwenye uzao wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisikia dhambi iko kwenye nafsi, ukisikia matendo mema yako kwenye nafsi, ukisikia utajiri uko kwenye nafsi, ukisikia watu wenye akili iko kwenye nafsi, ukisikia familia za mazezeta na mambo mengine kwenye nafsi. Sio, unanielewa? Ikifika mahali mtu akakamata nafsi yako, hiki jamani, wananielewa watu. Siku moja nilisikia, ngoja niseme hiki kitu. Mimi zamani, mimi nimekulia Usukumani. Wasukuma mpo? Sijui niseme Unyamwezini, sio Usukumani. Unyamwezini, si ndio? Ni Tabora. Nakumbuka kuna kipindi fulani, ngoja nisimulie hiki kitu. Nilikiona wakati nikiwa kule kwetu. Sikuwa naelewa maana yake, lakini siku moja nilipokuwa najaribu kutafakari kwa habari ya nafsi ndipo nilipoelewa. Kumbe mtu hata kukupenda ni lazima nafsi yake ikupende kwanza. Nakumbuka kuna kipindi fulani kuna mdada mmoja wa Kinyamwezi alikuja pale kijijini kwetu akamchukua kijana mmoja, alikuwa ni mke wa mtu, ni mme wa mtu. Sasa alipomchukua akawa anajisifia, mimi nilienda sijui kwenye mti nikapiga lile jani lilipodondoka nikasema huyu ndo fulani amenidondokea mimi, kuanzia leo hata niache. Sikuwa naelewa maana yake. Kumbe alikuwa anakamata nafsi yake. Sikilizeni nyinyi wanaume mliooa wanawake wengi, mnalogwa hamjui. Laiti mngejua msingi wa wanawake wengi. Nakwambia hakuna mwanamke ambaye havutii kwake. Wananielewa wanawake wa ukewenza wanajua hili. Hata mkaza hakuna, na ndio maana mnalogana. Anayelogwa ni yule mtu, inakamatwa nafsi ya mtu igeukie kwake, imwamini. Nyinyi wanaume mnaofikiri nyinyi ni madume mnaweza kuishi na wanawake eti 10, na ndio maana kati ya wanawake wale wanne yupo mmoja tu unayemwelewa vizuri. Kweli si kweli? Kwa nini? Kwani yeye ana tofauti gani na wenzake? Wakati mwingine hata sura nzuri hana, lakini unamwelewa. Kwa nini? Nafsi yako, amecheza na nafsi yako. Inawezekana na kiukweli ni kwamba nikasikia mwanamke mmoja anasema nilihangaika mpaka nikapata hela ya mbuzi nikapeleka kwa mganga. Si ndio? Kwa nini upeleke kitu? Maana yake nini? Unapeleka nafsi yako ili kuitaka nafsi ya mwingine. Sio, unanielewa? Unatoa nafsi yako kwa ajili ya nafsi ya mwingine. Na ndio maana hakuna kitu cha bure. Sasa kwa sababu huko tulifanya, nisikilizeni na nyinyi wote ambao mlikuwa mkienda kwa waganga, mnapeleka kondoo, unapeleka mbuzi, umepeleka, maana yake nini? Mikondo yako ya baraka inamilikiwa na ufalme wa shetani. Inamilikiwa na yale mapepo ya kule kwa waganga ulikoenda, kwenye zile madhabahu. Sio, unanielewa? Kwa sababu sasa nisikilize, hizi nafsi kikawaida huwa zinakaa mahali fulani ambapo, na ndio maana kuna mahali pa kukutanika, kama ni kuabudu sanamu. Kwa mfano kwenye nyumba za watu wengi ambao ni waganga au ni watu wa kuabudu sanamu, si kuna kuwaga na kajumba fulani kapo kadogodogo, si ndio? Jamani, si ndio hivyo? Sasa ukisikia madhabahu ndo kale kajumba mle, si ndio mnamotoa sadaka kwamba umeenda na mbuzi inaenda inawekwa mle, umeenda labda na kamba lazima iwekwe pale. Ndipo Mungu anakaa, japo wewe humuoni, ni Mungu, yani yule shetani anaishi pale. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, unapokuwa umeenda kupeleka sadaka, umeenda wewe na baraka zako, yani umeipeleka nafsi yako na umemkabidhi shetani aishughulikie kama anavyotaka. Sasa wanaume wengi nafsi zao wanatembea, wengine nafsi zenu zinatembea kwenye mapaja ya wanawake. Na ndio maana kuna mwanamke mwingine akani mimi Msukuma nayajua, sinitanie.
Nayajua mengi tu. Sio, unanielewa? Mwanamke mmoja akasema, mimi nilienda kwa mganga nikachanjwa chale kwenye paja hapa. Ile damu ya pale nikapaka ule na waumbua Na waumbua. Nikapaka ile damu. Nilipopaka ile damu nikawapa, nikamwekea kwenye chakula, akawa kama kumbikumbi. Maana yake nini? Wewe mwanaume ulikula ile nafsi damu. Kwa nini iwe damu? Ni nafsi inatafutwa. Ndio maana kuna wanaume, nikuibie siri mama mtumishi wa Mungu, kwa wewe ambaye unaona mume wako ameshakwenda, shughulika na nafsi, rudisha nafsi yake kwa jina la Yesu.
Amen.
Si ungeshangilia basi.
Amen. Hawajakuelewa mama, rudia hapo.
Wewe unalia kila siku mume wako alishamezwa tumboni. Kuna wengine waume zenu wako tumboni kwa makahaba huko. Wengine wako kwenye mapaja wameshabanwa, hatoki. Usipojua wenzako walitoa mbuzi wakambana huyo mume, si ndio? Akatoa kuku akambana. Wewe unatoa nini kwa Mungu wako ili kuitoa ile nafsi iliyokamatwa? Kanuni mojawapo ni kutoa na wewe nafsi yako kupitia vitu ulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine aliuliza, nitatokaje sasa kama nafsi yangu imekamatwa? Njia mojawapo ni hiyo. Na hiyo ndiyo njia kuu kuliko vyote. Jifundishe kutoa. Kwa nani? Kwa huyu Mungu. Sasa kwa mfano, tulikuwa tumepotea. Yesu akaja akajitoa ili kutukomboa. Na wewe nafsi yako kama imekamatwa, tafuta sadaka, toa kwa huyu Mungu na umwambie sasa, na mimi leo ninajiambatanisha na wewe, nafsi yangu kwako. Kuanzia leo uanze kuitawala, uanze kuniongoza. Nimezungumza kwenye nafsi yako kuna baraka zako, kuna kila kitu kizuri. Nisikilize vizuri. Siku moja nilishangaa sana. Siku moja nilishangaa sana. Nimezungumza njia mojawapo. Njia mojawapo ni hii ya siku ya kuzaliwa. Kuna watu wengine siku umezaliwa, inaweza ikawa sababu ya nafsi yako kukamatwa. Kumbuka nimezungumza kwamba kwenye nafsi kuna mambo mengi sana pale. Inawezekana kwamba pale hujakamatwa baraka, lakini umekamatwa afya yako, kwa sababu hata afya iko kwenye nafsi. Nimezungumza nikasema kwamba ukimwona mtu anaumwa, chanzo chake chunguza nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Chunguza nafsi yake, utagundua tatizo lake ni nini, liko wapi. Na mambo mengi duniani yanaanzia kwenye nafsi ya mwanadamu, na asili zote zinakaa kwenye nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mimi nilishangaa sana. Nimetoka kujifungua mtoto wangu wa pili. Nimelala usiku, nikashangaa. Nikaanza kusikia mtoto wangu anaitwa, katoto kadogo. Na ndio maana kuna watoto wengine wadogo, kuna watoto wengine wameshachukuliwa katika ulimwengu wa roho. Unakaa na mtoto unafikiri yupo, kumbe hayupo. Mtoto yuko tu mbali. Na mara nyingi sana nimekutana pia hata na watoto ambao wamefundishwa uchawi. Mtu mmoja nilikutana naye anasema, mimi toka nikiwa na miaka 4 nilichukuliwa nikawa naishi huko kwenye vilinge vya wachawi. Alafu hapa nyumbani wanajua mimi nipo. Lakini anasema hivi, tabia, mtoto yoyote ukimwona tabia anafanya za ajabu, mpaka unashangaa vitu vingine anafanya vitu vya kikubwa, mtoto mdogo. Jiulize maswali, yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nikashangaa hiyo siku mtoto wangu anaitwa kabisa, kanaitwa katoto kadogo. Alafu katoto kako kumbe kanasikia. Mtoto mdogo inayoishi ni nafsi, na anasikia mambo yote ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Na maelekezo yote ya rohoni anayasikia. Na wewe mwanadamu ukikaa vizuri na Mungu, una uwezo kuyasikia yote mambo ya rohoni. Hata hayo mambo ya wachawi, ingawa wewe sio mchawi, unaweza kuyasikia kwa sababu uko kwenye kiini cha mambo ya rohoni, ukasikia hata na mambo ya ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ni rahisi kushinda, ni rahisi kuwa mshindi katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi mmegundua nafsi zenu hazipo? Nataka nishughulike na hao watu ambaye wewe umegundua kuna uwezekano kabisa nafsi yako imekamatwa na unaishi chini ya utumwa wa shetani. Wapo? Sio mimi tena, ni wewe hujui.
Kwa hizi dalili ambazo nimejaribu kuzielezea, vipi unasemaje? Kwanza mimi ninachokiona natakiwa tutubu kwanza, si ndio? Tutubu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wengi nafsi zao ziko kwa waganga kule. Na nimesema kuna wanaume wengi sana wakisukuma roho za nafsi zao wanaishi wamegawanyika hivi. Maana huku anaitwa, huku anaitwa, huku anaitwa, huku anaitwa. Leo anaitwa na mwana maganga usiku wake. Poleni sana watumishi wa Mungu. Alafu mnafikiri ni starehe? Hakuna starehe, ni mateso tu. Kwanza huo ndio ukweli. Wewe jiulize tu, ndio maana huna utulivu hata kidogo ndani yako. Una mateso tu. Mara leo amekamwa na maganga, kesho anakangwa na Shija, kesho anakangwa na kwangu, kesho anakangwa na nani. Hivi wewe una amani gani sasa? Si utulie tu na huyo mmoja jamani. Ndio maana kuna wanaume wengine, wazee wengine wanaoaga mke wa pili ili aongeze familia, si ndio? Na mwisho wa siku badala ya kuongeza familia anaongeza matatizo. Kwa sababu inawezekana huyu bi mkubwa naye akakomaa kukuloga kweli kweli. Au akakomaa bi mdogo kukuloga kweli kweli. Jamani, nasema ukweli sio kweli kwamba wanaume wenye wake wengi hakuna uwezo ukawapenda wote. Tutadanganyana. Wengine unaishi nao tu kwa sababu una watoto. Na nyinyi wamama mnajua tu ukweli, si ndio? Sio hivyo? Sasa wangapi tunataka kutoka kwenye hiyo asili? Hivi kuna mama hapa aliyewahi kumloga mume wake? Hata kama tupo hatuwezi kukubali. Yupo mkaka anayejua kabisa alilogwa. Yupo. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia nafsi kukamatwa. Najaribu kuelezea dalili. Sasa nisikilize. Kama baba yako alilogwa na wanawake na wanawake, ukija kuzaliwa hapo na wewe hautalogwa. Uwe uko kwa Mungu, hauko kwa Mungu, ila ile dhambi ya uasherati itakuandama. Kwa sababu nafsi yako imetokana na mtu ambaye tayari alishakamatwa nafsi yake. Sijui unanielewa hapo? Ndio maana ya kukamatwa nafsi. Sasa kuna watu wengine siku ya kuzaliwa waliharibiwa, wakaja duniani na roho ya kukataliwa. Wanakutana na mambo magumu huku duniani. Kwa mfano kuna mtu mmoja alikuwa ananisimulia. Kuna mtu mmoja alinisimulia kwa njia ya simu. Anasema kwamba huyo mtu alisikia tu ninahubiri mahali fulani kuhusu siku ya kuzaliwa kwake. Akasema hivi, mimi siku ya kuzaliwa mama yangu alinisimulia tulizaliwa. Nilipozaliwa mama yangu hakufurahi kwangu mimi kuzaliwa. Anasema hivi, maisha ninayoishi ni magumu. Kwanza hata kwenye ndoa siwezi kukaa kwenye ndoa. Mume wangu, mwanaume ambaye amekuoa lakini bado hakupendi. Hebu jamani jiulize, alikuoa ili iweje? Hivi jamani tuulizane ni tu nyinyi wanawake. Hivi mwanaume kabisa kakutoa kule kwenu mpaka kakuweka ndani, alikuwa hakupendi? Alikuwa anakupenda, lakini baada ya kukuleta kakuta nafsi haina kitu, yani nafsi yako haipo. Ile nguvu ya, yani asili ya kupendwa kama mwanamke haipo, ilishaondoka. Mwanamke kama una roho ya kukataliwa mama, utaachika. Hey. Wakuja kukuoa watakuja wengi tu, ila unapofika sasa umeolewa. Sikiliza, nimezungumza kwenye nafsi ndo kuna kila kitu kizuri. Sasa kama tayari ulishapandiwa roho ya kukataliwa, maana hata ile thamani ya mwanamke haipo. Ukiwekwa ndani, mwanaume akikuweka ndani, akikutazama, akiinua jicho hivi, wa nje wa kule ndo wana thamani kuliko wewe wa ndani. Kwa sababu thamani ya mwanamke haipo. Sio, unanielewa? Usiwaone wanawake wengi wanakuwa wanaachika achika, hawapendwi. Wewe utakaa na mwanaume ambaye hakupendi, hakuthamini, na wewe uliumbwa ili upendwe. Upendwi sasa. Na kinachotokea wewe na watoto wako hampendwi, ni kwa sababu tayari ulitokea kwenye chimbuko fulani.
Bwana Yesu asifiwe. Unawakuta watu wengine kila kitu anachokifanya hakiendelei. Ukianzisha biashara inakufa, ukianzisha hiki kinakufa, ukilima wenzako wanavuna, wewe huvuni. Tayari nafsi yako iko chini ya utumwa, yani hauko kwenye nafasi yako, kwenye asili yako ya kutawala na kumiliki, haupo. Tuliumbwa, tulizaliwa ili tuje tutawale duniani na tuje tufanikiwe duniani. Kwa hiyo ukiona hufanikiwi kwa chochote, hupati amani, mahangaiko yanakufuata, magonjwa yanakufuata, yani kila unachogusa ni mateso. Maana yake wewe ni miongoni mwa watu ambao nafsi yako imekamatwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kama nafsi yako imekamatwa, ni lazima pia tafuta sasa maarifa ya kuirudisha.
Amen.
Wangapi mko tayari kuirudisha nafsi yako leo? Wangapi tuko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko tayari?
Amen.
Hebu simama sasa, simama. Simama. Bwana Yesu asifiwe. Nilizungumza nikasema asili ya mwanadamu ni Mungu, na asili ya mwanadamu ni kutawala na kumiliki, kuvitisha vitu vyote hivi. Na kama sasa sivitishi, maana yake mimi ni mtumwa, ingawa nilikusudiwa kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kufuata zile kanuni ambayo nimeisema mojawapo? Jamani, kanuni nimeisema mojawapo. Mtu mmoja anaweza akaniambia nimesema kanuni gani? Hapa hivi, hapa, hapa, hapa. Hapa. Nimesema kanuni gani? Ah, wamama tuna nguvu. Sema mama, sema. Sema tu hata Kisukuma, mimi nasikia nitawaelewesha.
Akusema hivi, sisi wanawake tunateseka binafsi yetu, kwa maana unatokea kwa mazingira magumu. Ndio maana yake tunahangaika kana kwa mume zetu kwa shida, kwa asili mazingira alikuwa naishi alikuwa magumu.
Sasa tufanye nini ili tutokane na hizo hali za mazingira magumu? Yomba katoke Sukuma. Tete kilolo.
Sasa hapo inabidi ujitahidi na wewe.
Fanyeje sasa?
Sasa ukiona wenzio wanasema kama hata kupiga maombi hivi, ujitahidi uende na wewe kuenda kuokoka sasa.
Kuokoka, njia mojawapo ni kuokoka, lakini nimesema ili nafsi yako itoke kule utumwani, wete kinehe.
Kuokoka sasa njia moja. Sasa hapo inabidi uendelee tu maombi sasa.
Ah, okay. Haya, mtu mwingine karibu. Unaweza ukasema tu mtumishi wa Mungu. Lazima na wewe utoe sadaka kwa Bwana. Wenzako aho adima gwongoshi wako eliyole kafunyambo lyoko bafumuheshi lyo ndima. Sasa ubebe nango nkombo itakiwa kazano mwa Mungu na kufunya sadaka. Sio, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba sasa tusogee hapa sisi sote tuombe, watumishi wa Mungu. Lakini kabla ya hayo, kwanza ninataka watu hao ambao ni special sana mbele za Mungu. Kabla ya sisi sote kusogea, kwa wale ambao wamegundua kabisa, hebu wale ambao wanagundua mimi leo nataka kutubu kwanza, halafu nimegundua nafsi yangu ilikamatwa kutokana na dhambi, kutokana na matendo haya na haya. Leo nataka na mimi nafsi yangu niihuzulishe mbele za Mungu. Watu wenye kutubu kwanza, karibu. Watu kwa ajili ya toba kwanza. Toba kabla ya maombi ya kukomboa nafsi, maombi ya toba, yani kutubu, kukili. Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Toba kwanza. Naomba hao watu wa toba waje hapa kabisa, hapa. Naomba hapa. Yaani yule anayetaka toba, toba. Unajua swala la kuokoa watoto hapana, watoto siwezi kuongoza sala ya toba. Nataka watu wazima, watoto kwanza. Kwenye toba, toba, toba.
Yaani hapa ni kwa ajili ya kutengeneza wewe na Mungu wako. Watoto naomba mniondolee, samahani, samahani. Naomba tu jamani, mashemasi. Mashemasi, nyie viongozi. Labda kama wewe umepita na mtoto wako anataka sawa, unaweza ukaja naye. Yaani hapa hili ndo kanisa ambalo Mungu ataliandika leo. Sio, unanielewa? Watu ambao wanataka kutubu na wamegundua kabisa, Mungu nilimtenda dhambi, leo nataka kutengeneza naye na nataka kuanza maisha mapya. Baada ya hapo ndo tutaendelea na wale tunaotaka kufunguliwa nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mmeisha? Nakukaribisha hapa jamani, hapa usisubiri kubembelezwa. Sikiliza, mateso unaoyapata ni wewe. Mateso unaoyapata ni wewe, sio mwingine. Karibu mchungaji hapa mbele uje uongoze watu sala ya toba. Mchungaji, mchungaji, unaweza ukapanda huku baba, sio mbaya. Panda tu baba. Hawa ndo watu wanaotaka kuanza maisha na Kristo.
Basi tufunike macho yetu, lakini pia mtanifuatisha kile ninachosema. Amen. Haya, sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekiri kwa kinywa changu katika jioni hii ya leo. Ninaomba unisamehe. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi nyingi katika miaka mingi na siku nyingi, lakini leo nimekiri na kutambua ya kwamba wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa unikumbuke, kuanzia sasa uniite tena na unilinde tena, nisirudi dhambini, bali nikutumikie wewe kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote na kwa moyo wangu wote. E Yesu, unipokee. E Yesu, unirehemu. E Yesu, nakuhitaji. Basi karibu mtumishi.
Nyosha mikono yako juu, ishara ya kusalenda. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza na kuliinua jina lako kwa ajili ya watumishi wako hawa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninawanyanyua mikononi mwako kama walivyo. Kila mmoja kwa jina lake. Asante kwa sababu majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Na siku ya leo ninatangaza kukata connection ya roho za familia na miungu na mizimu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naam Bwana, ninatangaza kulitoa jina lako katika ufalme wa giza, bali jina lako sasa ninaliambatanisha na ufalme wa mwana wa pendo la Kristo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naam, imeandikwa, watumishi wako unawafanya kuwa miale ya moto. Hawa wote ninawapandia miale ya moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninawapandia miale ya moto kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kuanzia utosi mpaka unyayo. Moto, moto unaupandwa, moto unapandwa kwenye mishipa ya damu, moto unapandwa kwenye nafsi yako, moto unapandwa, moto, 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 moto kwa mwache, usimshike, mwache, mwache.
Tuwasaidie wenye watoto, tuwasaidie
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, leo ninatangaza moto unawala kila connection ya kuzimu, ninaikata, nakata, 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 nakata kwa damu ya Yesu Kristo.
wenye watoto.
Roho ya uagenti, wewe roho ya uagenti unasimama huko asije akaanguka akaumia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hebu msogeze hapa, msogeze hapa, msogeze hapa, msogeze.
Simama nyuma yake, simama nyuma yake, simama nyuma yake.
Roho ya uagenti navunja kwa jina la Yesu Kristo, navunja Kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo huu mwili ni moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moto, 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 unakura moto. Na ninapeleka moto kwenye nyumba yako, napeleka moto, na pasua pasua yale maagano, lile patano lako navunja. Napeleka moto kwenye ardhi, kwenye chumba chako, kwenye kitanda unacholala, moto. Na ninakata connection leo, ninakufanya kuwa kiumbe kipya kwa damu ya Yesu Kristo. Na huo moyo mgumu ninauvunja. Imeandikwa, itavunjwa, moyo wa mawe utavunjwa na moyo wa nyama utaumbika ndani yako. Ninaumba moyo wa nyama leo, ninakuumbia moyo wa nyama. Wewe ni kiumbe kipya ndani ya Kristo kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa funguka, na kwa jina la Yesu utamcha Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru Jehova kwa ajili ya watumishi wako. Ninatangaza ufalme wako na nguvu yako ishuke kwa kila mmoja kwa ajili ya utukufu wako. Nami natangaza nguvu ya mabadiliko kwa jina la Yesu Kristo. Hapo uliposimama, sikiliza wewe ardhi, ninakupandia moto. Pandisha moto kutoka kwenye miguu ya baba huyo, pandisha moto kutoka kwenye miguu ya mama huyo. Moto upande, moto upande, moto upande, uharibu kila connection na vinasaba vya shetani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru Jehova kwa sababu umetenda na umefanya kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninawaweka wakfu kwa ajili ya Kristo kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya. Hutaki kusogea? Kwa nini sasa, mtumishi wa Mungu? Ayo. Unaitwa nani? Una shida gani mtumishi wa Mungu? Ulikuja kutubu, si ndio?
Nimesali kila siku.
Eh?
Mimi nasali.
Ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nataka tufanye maombi. Lakini nilikuwa na wazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafikiri mmenielewa kidogo. Kesho asubuhi naomba tuwahi tuje mapema. Kesho asubuhi kwenye ibada nitafundisha lile somo la maanga saba. Bwana Yesu asifiwe. Kesho nitafundisha lile somo la maanga saba. Na kesho hiyo hiyo tutafanya maombi ya kuzitoa nafsi zetu mahali popote tulipokamatwa. Sasa ninakuomba mtu wa Mungu jiandae kwa ajili ya sadaka. Wangapi mko tayari? Sadaka maalum kwa ajili ya kutoa, kuiambatanisha na damu ya Yesu ili kutoka kwenye maagano yaliyokuwa yamekandamiza nafsi zetu. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Asanteni.
Vigelegele. Hebu mshangilie tena Bwana kwa makofi na vigelegele.